Sasa tulifanya mazungumzo na kampuni ambayo iliyofanya matengenezo kwa studio hizi kipindi hicho 2015. Bahati nzuri mazungumzo yao yalikwenda vizuri na sasa mainjinia hao wamefika.
Ameeleza hayo kufuatia matengenezo na kufungwa kwa kifaa kipya cha kuhifadhia vipindi baada ya kifaa cha awali kuungua kwa kupigwa na radi mapema mwaka huu.
Kwa sasa ZBC kama tunavyojua inarusha matangazo yake kupitia kwenye HD, lakini kupitia layout server hii itakayofungwa sasa hivi kwamba wategemee ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili hizi zijazo, sio muda mrefu, tutapata picha ambayo iko nzuri kabisa.
Injinia kutoka DV International ya Ufaransa, Gail, amesema matengenezo hayo yanafanyika kufuatia makubaliano ya ZBC na kampuni hiyo baada ya mitambo hiyo ya ZBC kupata hitilafu zaidi ya miezi 6 iliyopita.
So we are doing maintenance here, repairing things and changing what was destroyed by the lightning, and it's going on. It's almost finished already. And then we are also adding a new system that is what we call a playout system. This is a server that is digitally playing the programs and sending to the air.
Mkuu wa teknolojia ya habari wa ZBC Idi Ali Haji amesema baada ya matengenezo hayo shirika litalazimika kutoa mafunzo kwa watendaji wake juu ya matumizi bora ya vifaa hivyo.
Tunafunga vifaa na training ya wafanyakazi vile vile, kwa sababu haimaanishi kwamba tukishakufunga tutakwenda moja kwa moja tu. Lazima ifanyike na training mpaka watu waweze kumaster. Tutakuwa na saba tatu pale, kwa hivyo lazima na wafanyakazi waweze kumaster na kutransmit kwenye HD moja kwa moja. Sio vile vile unahitaji kutia vipindi kwenye HD vile saba, kwa sababu saba zamani ambayo yapo naiona hii, tulikuwa storage yote ya vipindi vilikuwa kwenye saba ya zamani.
Nikiripoti Asha Haji wa ZBC.